Karibu katika channel yako pendwa Academician Media, na unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu. Unaandika Nyagabona Academician, unapata mafundisho pale ya saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja sanaa na afya. Na siku ya leo tunajifunza kidogo tu juu ya mafanikio. Mafanikio ni kitu gani? Angalau tupate muktadha wa somo fupi. Mafanikio ni kitu gani? Watu wengi ukisikia neno mafanikio wanajenga picha ya mali za anasa, majumba, magorofa, majumba makubwa hivyo, magari, hoteli kubwa, kumiliki vitu. Picha yao inakwenda kwenye umiliki wa vitu. Sasa labda nikwambie ndugu yangu, mafanikio unachopaswa kujua ni kwamba kwanza, mafanikio hayasimuliki. Usifikirie mtu atakusimulia mafanikio na wewe ufanikiwe. Sio kweli. Ingelikuwa hivyo, ndugu zake na Bakhresa wote wangelikuwa matajiri, ama ndugu zake na Mo wote wangekuwa matajiri, kwa sababu wangewasimulia tu, na kwa sababu historia yake wanaifahamu, wangefuatilia historia wakafanikiwa, wote wangekuwa matajiri. Mafanikio hayasimuliki. Kile ambacho kinasimulika sio mafanikio. Kinachosimulika ni mapito aliyopitia, lakini mafanikio ni uwezo wa kuzikabili changamoto alionao mtu, uvumilivu alionao yeye, ambao yeye hawezi kukusimulia. Jinsi alivyokabili changamoto, alivyoanguka na kuinuka, alivyoanguka, alivyoibiwa, alivyopitia magumu, akafanikiwa kuyakabili. Yale ndiyo mafanikio, yale ndiyo yameficha mafanikio ambayo hayo hakusimulii. Atakusimulia habari ya kwanza na mtaji wa 50,000, habari ya kwanza na mtaji wa karanga, alafu mwisho wa siku nikatajirika. Lakini ukweli mtaji wa karanga wa 10,000 akaanza kuuza akafanikiwa. Yale sio mafanikio. Mafanikio ni changamoto alizozikabili pale katikati. Yale ndio na ambayo hayasimuliki. Mafanikio hayashikiki, huwezi kuyashika. Mafanikio hayafundishiki, huwezi kufundishwa kufanikiwa, kwa sababu ni uwezo wako binafsi ndani wa kuzikabili changamoto. Fikra zako, ubora wa fikra zako, na sio tu fikra. Mafanikio sio kuwa tu na fikra bora. Fikra bora ilete maamuzi bora, yani uchukue hatua, ndio mafanikio unayapata. Watu wengi wanafikiri wanawekeza nguvu kwenye kuhudhuria semina za motivational speakers. Ni kweli, ni sawa, kwa sababu huwezi kubadilika kama usipobadili unavyofikiri. Ni kweli huwezi kubadilika, wala maisha hayawezi kubadilika kama usipobadilika fikra zako. Ubora wa fikra zako ndio maisha unayoyaishi. Sasa huwezi kuwa na maisha bora kuliko ubora wa fikra zako. Vile unavyowaza na kuamua ni kwa sababu ya ubora wa fikra zako. Ubora wa maisha ulionayo inatokana na ubora wa fikra zako. Na fikra zinajengwa na vitu ambavyo unaona, unasikia, unajifunza. Manake unachokiona mara kwa mara, fikra inajengwa na milango mitano ya fahamu. Unachonusa, unachogusa, unachoonja, unachoona, unachosikia. Lakini zaidi ya yote kuna mlango wa sita, unachoamini. Kwa hiyo vitu sita, imani na hii milango mitano ya fahamu ndio inajenga fikra. Sasa usipobadili unachokiona, usipobadili unavyowaza, huwezi kubadili maisha yako, kwa sababu unaweza kwenda pale tu ambapo fikra zako zinafika. Unaweza kufika pale ambapo fikra zako zinafika, ndipo unapoweza kufika. Pale ambapo fikra zako hazifiki, huwezi kufika hata siku moja. Kwa hiyo ndugu yangu, mafanikio kama nilivyosema ni uwezo wa kukabili changamoto. Mafanikio ni kusudi la kuumbwa kwako. Mafanikio ni kuwa na furaha na amani, sio kuwa na mali nyingi. Ukitafsiri mafanikio kama kumiliki vitu, utaishi kwa kushindana duniani. Utaishi kwa kushindana. Na hatukuumbwa kushindana. Maana kila mmoja ameumbwa kutimiza kusudi lake. Sisi ni kama gari. Gari injini haishindani na matairi. Wala waya unaokonekti betri haushindani na kabuleta. Sasa ukiona unashindana, maana yake sasa matairi yanataka kufanya kazi ya injini. Matokeo yake utakwenda kwenye sehemu isiyo sahihi. Kila mmoja ameumbwa kutimiza jukumu lake. Kila mmoja iko tatizo alilokuja kutatua. Wewe ni suluhisho la tatizo fulani ambayo ndiyo mafanikio yako yalipo. Jaribu kujitambua na kujua umekuja kutatua nini duniani. Ukijua tu umekuja kutatua nini duniani, wekeza nguvu kwenye eneo hilo. Yamkini inawezekana umekuja kutatua tatizo la elimu.
Mwingine amekuja kutatua tatizo la burudani, mwingine amekuja kutatua tatizo la kilimo, mwingine amekuja, huyo aliyetengeneza kamera alitatua tatizo la mawasiliano. Kama hivi unanitazama, kamera inafanya kazi. Inawezekana amekuja kutatua tatizo la mwanga. Alikuja kutatua tatizo la mwanga akatengeneza balbu, leo tuko na mwanga. Yeye hayupo, lakini solution ametuachia. Jitahidi usife ukatuacha na tatizo lilokuja kutatua duniani. Hakikisha unaondoka unatuachia suluhu ya tatizo lilokuja kutatua. Usiondoke na suluhu wewe suluhisho likaondoka ukatuachia tatizo. Duniani kuna matatizo mengi kwa sababu masuluhisho mengi yameondoka bila kuacha suluhisho. Yaani ameumbwa kuja kutatua habari ya corona. Yeye aliyepaswa kutatulia corona ameshakufa au hatekelezi, ameondoka, ametuachia corona, ametuachia malaria, ametuachia ukimwi, pengine ameshakufa, ametuachia ukimwi. Kumbe alikuja kutatua tatizo fulani, halafu hakulitatua, akatuachia tatizo. Maisha yanakuwa mazuri kama kila mtu atatatua tatizo lake. Tuachie solution ya tatizo lako, tuachie suluhisho la tatizo lako. Aliyekuja kutatua tatizo la mwanga alituachia mwanga. Mwenye tatizo la usafiri wa gari, wa anga, wa umeme, kila mmoja alitatua tatizo lake. Mwenye tatizo la mawasiliano, simu, hata kama amekufa leo ametatua tatizo lake. We umekuja kutatua tatizo gani duniani? Hicho ndicho unachopaswa kujua, na hiyo ndio kusudi la kuumbwa kwako.